Isome sana hii kwa sababu kuna ishara ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema likulli shay'in lahu qalbun, likulli shay'in, kila kitu kina moyo. Likulli shay'in, kila kitu kina moyo. Wa qalbul Qur'ani suratu Yasin, na moyo wa hii Qur'ani hii ni suratu Yasin. Akasema faqra'uha inda mautakum, na nyie wasomeeni maiti zenu, wasomeeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza suratu Yasini tuwasomee maiti watu waliokwisha kufa. Sawa, ukitaka msomee mzee wako, shehe wako, rafiki yako, ndugu yako, waumini wenzio. Na hilo ni jambo la msingi, jambo zuri sana, jambo la maana ambalo wengi tena tumejisahaulisha nalo. Kuanzia asubuhi mpaka jioni mtu anakaa hakumbuki kumuombea Mungu ndugu yake aliyotangulia mbele ya haki. Wakati wenzetu kama tutakapokuja kuona mbele ndio washafika kule. Na kama tulivyosema jana, wanatamani wao nao wangekuwepo darasani saizi, kwa sababu walipofika kule washakutana na haqqul yaqin, washakutana, kuna ilmu yaqin na ainul yaqin na haqqul yaqin. Ilmu yaqin waliokwisha kutana nayo ni hii ambayo sisi tunaijua, ujuzi wa yakini kwamba siku moja tutakufa. Hapa hakuna hata mtu asiyojua kwamba iko siku hata kufa, au kuna mtu ajui? Tumwambie. Ngoja niwaambieni, mtakufa na mimi nitakufa, wala si watishi. Mtakufa jamani, na mie basi natanguliza mimi, nitakufa na nyinyi mtakufa. Maanake kuna mtu mmoja aliachishwa kazi na bosi wake, aliachishwa kazi na bosi wake kwa sababu ya kubishania nani aanze kufa. Alikuwa anaendesha gari yule bwana mbio, bosi yake akamwambia, bwana taratibu, anamuonyesha kuna kifo sawa na kuna kifo. Akaambia, mbona unanionyesha mimi kwanza, kuna kifo? Basi ugomvi mpaka akaachishwa. Kwa hiyo wote tutakufa. Watu wa huku kwetu kusini huku wanasema kupela nkupela, kufa nkufa tu, umeelewa? Man lam yamut bisaifin mata bighairihi taaddadat alasbabu wal mautu wahidu. Man lam yamut bisaifin, asiyekufa kwa upanga, mata bighairihi, atakufa kwa kitu kingine. Kufa nkufa tu. Taaddadatil asbabu, sababu za kuua ni nyingi sana. Wal mautu wahidun, na kufa ni kule kule tu. Ndio maana uwezo ukakuta watu wawili wamekufa ukasema huyu jamaa kafa sana, lakini huyu kidogo ana afadhali, huyu kidogo. Ushawahi kumwona mtu kafa nusu, kalala huyo. Sawa sawa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwasomee ndugu zetu, kwa sababu wako kule katika haqul yaqin, walijua kama watakufa, kisha wakapitia katika ainul yaqini, wakaona waliokufa, kisha wako katika haqul yaqin, washakufa sasa. Tumeelewana vizuri? Hiyo ndio tofauti ya ilmul yaqini na ainul yaqini na haqul yaqini. Ilmul yaqini ni kujua kwa yakini kwamba iko siku tutakufa. Ainul yaqini ni hivi tunavyoona wenzetu kila siku wanakufa, Na hakul yaqini ni mimi sasa au wewe uko katika jeneza. Siku moja Abu Nuwasi aliwahi kuulizwa, bwana, ukienda kuzika sunna kukaa wapi? Mbele ya jeneza au katikati au nyuma? Sunna ni ipi kama unaenda kuzika? La ilaha illa Allah, tukae wapi? Abu Nuwasi akasema ukikaa popote ni sunna, jitahidi tu usiwe mle ndani. Lakini ukikaa popote unapata sunna, lakini fanya fanya usiwe ndio wewe unaenda kuzikwa. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tuisome suratu Yasini sisi wenyewe sana, lakini pia ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki tuwasomee suratu Yasini wapate, kwa sababu yaliyomo ndani ya suratu Yasini yatapekea kuwaombea maghfira. Sawa eh? Haya.